Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na historia ya hii ni TBT by the way.
Okay. Mm.
Tunaweza tukasema kwamba ni historia ya zamani, ni past historia.
Mm.
Past historia.
Past history. Ndugu yangu. Hapo umekosea. Hapo umetupeleka chaka bora hata Uchebe.
Anasemaje?
Uchebe jana anaulizwa kwamba basi mtu anakuja hajui Kiswahili afu unataka kumwambia kwamba tai lako ni bovu, utamwambiaje? Hapo ni pagumu. Lakini nitamwambia kwamba is tile is I'm tired. Kwa hiyo
Ndio sio hivyo. Alisema hivyo kwamba style is style.
Style is my I'm tired. Kwa
Uchebe bwana. Kiingereza kilikuja na meli bwana.
hicho ni changamoto sana.
E bwana, hizi ni historia zilizopita, tukumbushiane.
TBT. Yeah.
Tukumbushia history. Kila mtu waga ana historia yake na kila tukio waga lina historia yake.
Yep.
Mahusiano ya Diamond kuna historia yake. Sasa hivi tunataka tuwape historia kati ya Wema na Zari
Kubwa sana. Ilikuwaje wakaingia hapa kwenye bifu?
mpaka wakiingia kwenye bifu, wengi hawajui.
Yeah, wengi wao hawajui.
Kwa lazima tugusie kidogo bwana.
Yep.
Sasa hapa anasema kwamba hapo Januari mwaka 2016 mtandao wa Instagram uligeuka uwanja wa kutupiana makombora ya maneno makali kati ya timu Zari na timu Wema, ukiwa ni mwendelezo wa visa vilivyokuwa tangu mwaka 2014 yalipoanza mahusiano ya Zari na Diamond.
Kwa mwaka 2016 ndio ikawa Instagram ikageuka kuwa uwanja wa vita.
Imechafuka
Kwa hiyo unaona kwamba hii historia ya Mondi au timu Zari bifu na Wema ni kitambo sana toka 2014.
uwanja vita.
2014 bifu mpaka sasa hivi za chini chini bado zipo. Ni watu ambao miaka 7 mpaka sasa hivi bado wana bifu, yani bado kila mtu ana kitu moyoni.
Miaka kwa ni miaka 7, lakini ile konko kabisa miaka 5 hivi,
Ilipotawala vita kila mtu, hey, Wema Sepetu, weza.
miaka 5.
2016 palikuwa hapa kamatiki.
Anasema vita hivyo vilianza baada ya maneno kutoka kwa kambi ya Wema Sepetu kwenda kwa Zari. Haikuchukua muda, Mama Tifa akawashushia moto, akawasha moto. Anasema aliponda mtindo wa maisha wa Wema Sepetu kwa madai amekuwa akiishi maisha yenye uongo mwingi, kuanzia magari yanayomiliki, nyumba pamoja na mahusiano yake. Anasema Wema naye alijibu kwa kumtaka Zari aweke hadharani majibu ya vipimo vya DNA kama una uhakika kuwa Tifa ni mtoto wa Diamond, kitu ambacho Zari alionyesha kukipuuzia mbali kwa madai Wema ana maumivu ya kutoswa na Diamond, kwamba aliamua kukipuuzia mbali kwa madai ya kwamba Wema anaumia.
Okay. Wema Sepetu anaumia kwa sababu anampenda Diamond, kwa hiyo Diamond ameshamwacha, yupo na mimi. Kwa hiyo ndio maana pressure inamsukuma mpaka anafikia hatua kuanza kuomba DNA ya Tifa.
Toa DNA
Kama kweli mtoto wa Diamond huyo, tunaomba DNA. Kwa hiyo wanasema kwamba kwa hiyo Zari alikuwa anamponda Wema Sepetu kwamba maisha yake anaishi ni fake.
fake.
Wanaume fake.
Ndio maana hata mbwa na leo mbwa alipopotea akasema muongo huyo, mbwa yuko ndani.
Uongo hiyo, ana fake, anamtafutia kiki. Kwa hiyo hawa wanafahamiana, beef lao ni la miaka, na sisi tunataka tunawapa TBT ilivyokuwa, yani vyanzo walikuwa wanapigana nini, wanarushana maneno kama vile. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaona za chini chini zinaendelea kama kawaida.
Anasema kwenye moja kati ya mahojiano yake mwaka huo, Wema alidai licha ya kuzama kwenye penzi jipya na Idris Rutani, bado Zari alizidi kumwandama hadi kufikia hatua ya kumblock kwenye akaunti yake ya Instagram ili kuepusha maneno. Kumbe mwanzo alikuwa amejifollow.
Walikuwa washikaji. So walikuwa nani, mwanadada Zari the Boss Lady kulingana na maisha yake alikuwa anaishi, alikuwa na watu walikuwa wamemfollow watu wengi sana. Ndio maana kina Diva anasema kwamba sisi kitambo sana Diva tumemfahamu. Kwa hiyo hata Instagram kipindi kile huenda hajawa na Mondi, watu sisi za kuwa na Mondi, Wema Sepetu alikuwa wamemfollow, ya kwa alikuwa wamefollowiana kila mtu.
Wema ndio alikuwa amemfollow. Anasema kwamba lakini nafikiri huyo msichana Zari, haya sasa ni mahojiano ya Wema Sepetu.
Wema Sepetu anasema, unanukuu.
Nanukuu. Anasema lakini nafikiri huyo msichana ambaye ni Zari the Boss Lady anakuwa kama ana kitu na mimi. Nimekaa kimya kwa kipindi kirefu. Mwaka wa kwanza nimekaa kimya.
Hivyo hivyo mwaka wa pili, ni kama vile anataka kunichokonoa, alisema hivyo Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Kauli hiyo ya Wema ilionekana kuwa ya
Diplomasia.
kidiplomasia zaidi, kwani mwaka mmoja nyuma Wema alionekana akijiachia nchini Afrika Kusini na aliyekuwa mpenzi wa Zari Boss Lady na babu watoto wake watatu ambaye ni marehemu Ivan Ssemwanga.
Diplomasia. Unaona watu walikuwa wameshafikia huko.
Wewe.
Kwa mwaka mmoja nyuma, maana yake 2015 walionekana huyu baada ya kuona Zari amekuja kwa Mondi, naye akatafuta namna yoyote, akatafuta njia yoyote ya kwenda kujiachia na marehemu Ivan.
Anasema jambo hilo lilitafasiriwa kama amelipiza kisasi kwa Zari Boss Lady mara tu baada ya kuteka moyo wa Diamond Platnumz. Anasema huo ndo ulikuwa mtindo wa mapambano kati ya Zari Boss Lady na Wema Sepetu, ukiachana na timu zao za mitandaoni. Hatimaye Wema akaja kuondoka kwenye maisha ya Zari Boss Lady, lakini hilo halikumpa unafuu hata kidogo, kwani kilichofuata hapo ni zaidi ya yaliyojiri mwanzo baada ya kuibuka kwa jina la mwanamitindo Hamisa Mobetto.
Kwa maana yake Zari alihisi kama vile bora nimepumua kwa Wema kametoka. Sasa akaingia Hamisa Mobetto kwenye maisha yake. Hiyo ndio ikawa karumbende. Hiyo ikawa ni karungu yeye. Yaani ikawa ni karuho, yani ikawa ni nishike nishike, ikawa ni hatari.
Hii hapa ndo nimeiona leo.
Ya kwamba
Wema alishaga wahi kuonekana anakula bata na Ivan.
na lakini mimi mtu ambaye nilikuwa nafahamu alikuwa ni Hamisa. Hamisa kuonekana akiwa na Ivan. Yeye hiyo hadi
Basi sasa kumbe Ivan alikuwa ni oh, no.
Alikuwa naye pia alikuwa ni
Kwa kumbe master na baada ya yani Zari baada ya kuonekana yuko kwa Diamond, mastaa wakaamua kujitungua kwa Ivan.
Wakasema sisi wacha tukamkomeshe huku. Alafu acha tukamlipizie.
Kwa Wema huyo, Sepetu na Hamisa huyo,
Wema naye akaonekana anakula bata South Africa. Akaonekana huko South Africa wako na Ivan wana enjoy, wanakula bata.
kwa vipindi tofauti tofauti.
Kwa hiyo malipo ni hapa hapa. Ndio maana ukuta mwanadada Zari na Wema bifu lao ni zito sana na halitokuja kuisha leo wala kukauka, kwa sababu washafanyana vitu ambavyo ni vya kisasi zaidi, vya kuumizana. Huyu akamuumiza akamchukulia huyu, huyu naye akaamua kufanya hivi, kurushana vijembe hapa na pale nini vitu kama vile. Kwa ugomvi wao sio wa kuisha, utaendelea. Huenda sasa kidogo atisi imeshaanza kupungua, hauna makali kama kivile kama zamani alikuwa anarushiana maneno live kabisa, yani mtu anaamua kupost caption inamlenga Wema Sepetu, caption inamlenga Zari the Boss Lady. Lakini sasa hivi at least mambo ni burudani.
Da.
Sio kama kivile.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.